Mwaka.
Ya, labda cha kwanza kabisa kuelewa kwamba hakuna mwaka mpya pasipokuwa na mtu mpya. Hakuna mwaka mpya pasipokuwa na mtu mpya.
Mm.
Kuwa mwaka mpya ni mabadiliko ya kalenda, lakini kupata matokeo ndani ya mwaka mpya ni mabadiliko ya mtu, na mabadiliko hayo yanaanzia kwenye ufahamu, kwa maana ya mitazamo unavyotazama maisha.
Hmm? Ndio.
Mabadiliko hayo yanashuka pia kwenye maarifa, aina ya maarifa ulionayo. Alafu cha tatu, mabadiliko hayo yanaenda kwenye mahusiano, aina ya watu wanaokuzunguka.
Mm.
Sasa tunapozungumzia mafanikio ya mwaka 2018, kama nilivyosema, kwenye kupanga malengo kuna hatua tatu za muhimu au kuna viwango vitatu inabidi uviangalie. Kiwango cha kwanza lazima uangalie picha kubwa inayohusiana na maisha yako. Naposema picha kubwa ni wewe Lambert, kilele cha maisha yako, ukiwa kwenye peak ya maisha yako kabisa, unasema hapa ndipo nitakuwa nimefanikiwa. Unajiona mtu wa namna gani? Na hilo sio jambo ambalo linatimia ndani ya siku moja au siku mbili. Waingereza wanasema ni legacy. Na msemo mmoja napenda sana kusema na kusema kwamba kila mtu amezaliwa kama mtu binafsi, lakini anapofariki anatakiwa afariki akiwa taasisi. Everyone is born as an individual, but you should die as an institution.
Kivipi?
Yaani hapo fafanua.
Kwamba wewe hutakiwi tu upotee duniani, yani useme alikuwepo ameondoka.
Mm. What?
Lazima kuwe na kitu umeacha kinachoendelea kuzungumza kuhusiana na wewe.
Ah. Unaacha alama.
Unaacha alama fulani.
Na si watoto peke yake.
Si watoto. Watoto unajua watu wanasemaga watoto, watoto.
Acheka.
Unaacha watoto wanateseka tu afu unasema umeacha alama. Hapana.
Ah, yani usije ukasema ukaacha watoto nimeacha wewe.
Nimeacha alama.
Kuacha watoto sio alama peke yake.
Na ni mawazo na kweli bana, wewe usije ukaniua bana, mimi na
Of course.
Sina hata mtoto.
watoto. Sina hata mtoto.
Sina hata mtoto.
Anadhani okay.
Sasa hiyo ni mentality ambayo tunasema ni mentality ya bado ni ya chini sana.
Eh, sawa sawa.
Alama ninayozungumzia ni jambo ambalo litaendelea kuishi wakati wewe umeondoka duniani na litaendelea kuwa na faida kwa watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu tunakiita life mission statement. Unajua ukiangalia kama nchi, kwa mfano kama Tanzania, tuna kitu anaita maono 2025, Vision 2025. Ukija kwenye taasisi kama Times FM, nikienda kwa mkurugenzi au manager yote, ataniambia bana, sisi kama Times tuna maono fulani. Ukienda kwenye timu ya mpira au maono yapo. Sasa wewe kama mtu binafsi lazima uwe na maono ya namna hiyo kwenye maisha yako, kwamba mimi Mabula nitakapokuwa nimefika kwenye kilele cha mafanikio, hivi ndivyo ninavyotakiwa kuonekana. Sasa iko lazima uwe nacho. Sasa watu wengi sana hawalipi gharama ya kutafuta hayo maarifa. Na hili jambo lazima liwe limeandikwa, yani lazima liwe kwenye makaratasi, kwamba lazima uliandike kwamba hivi ndivyo ninavyotaka kuwa.
Unaliandika.
Umuhimu wake hiki ni nini? Kwa sababu kila mwaka unatakiwa uchangie katika maisha yako mapana. Kwa hiyo mimi ninapopanga malengo ya mwaka huu, maanake natakiwa yawe ni sehemu ya malengo makubwa ya maisha yangu nilionayo, ili isiwe na kurupuka sasa, kwa sababu usipokuwa hivyo utakuwa kila mwaka unabadilisha vitu.
Sawa sawa. Hiyo inaanzaje? Hiyo ya kusema kwamba nataka kuwa sehemu fulani, kwa sababu kuna wakati unawaza mimi nataka kuwa nani, mbona kama sijielewi,
Sema.
Yaani hujui
yani sijui nataka kuwa nani.
Yeah.
Yani hiyo sasa ya kwamba kilele changu ni sehemu fulani inajitengenezaje kwako? Unatazama vitu gani ama una yani hivyo?
Yeah. Labda tena swali zuri kwa sababu ni kitu ambacho katika mazingira ya kawaida kama nilivyosema, mimi kazi yangu mojawapo ni kufundisha watu mambo ambayo katika mifumo ya kawaida hayafundishwi. Na moja ya kitu ambacho hatufundishwi katika mifumo yetu ya shule ni kuhusiana na kutambua makusudi yaliyotufanya tuzaliwe.
Ndio.
Unajua kiutaratibu ni kwamba kitu chochote kinacho exist duniani, kilichoko duniani, kina sababu fulani ya kuwepo. Na ukweli ni kwamba ile sababu ilitangulia kabla kile kitu hakijaumbwa. Yaani kwa mfano, mtu aliyetengeneza kiti unachokalia, hakuanza tu kutengeneza alafu baadaye akagundua akasema sasa hiki tukihitaji sasa hichi kiwe kinafanya kazi gani? Ni kwamba aligundua kuna uhitaji fulani kwamba watu wakisimama wanachoka, kwa hiyo tusengeze kitu ambacho kina mfumo au muundo fulani ambao mtu anaweza akakaa comfortable. Kwa baadaye ndo akatengeneza kiti. Sasa hiyo ni mwanadamu ni vile vile kwamba wewe ulipoumbwa kulikuwa kuna jambo fulani unatakiwa ulishughulikie hapa duniani ulipokuja. Sasa mifumo ya kawaida ya shule haitusaidii kujitambua katika maeneo hayo. Kwenye kitabu changu nimetoa mfano mmoja ambao pengine msikilizaji anaweza akatusaidia, ukamsaidia kuelewa. Mimi mamangu alikuwa ni mwalimu, amestaafu mwaka jana. Na wakati nikiwa mdogo kidogo akawa anafundisha wazungu fulani Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Tulipokuwa tunaenda alikuwa ananichukua. Nilipokuwa naenda wale wazungu, ile familia walikuwa na watoto wawili pia wenye umri kama wa kwangu wakati huo. Kwa hiyo tukiwa tunafika pale, Kuna vitu fulani, vifaa fulani walikuwa wanawamwagia wale watoto kuchezea ambavyo unaweza ukaviunganisha vikawa maumbo fulani fulani. Sasa siku moja kumbuka mamangu akauliza swali, akasema kwa nini kila tukifika mnawagaia hivi vifaa? Wale wazungu wakasema kwamba ni kwa sababu umri walioko tunataka tutambue interest zao. Tunataka tutambue wanapenda nini. Wakasema ukimwangalia wa kiume kila tukiwamwagia hivyo vitu ingawa tunawachanganyia, lakini atachukua vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya engineering, atachukua, ataumba umbo la gari, ataumba umbo la mashine, ataumba umbo la ndege. Kwa hiyo tunaanza kujua kwamba kumbe huyu mtoto ana kitu fulani kinachohusiana na mambo ya uhandisi. Anasema kwa hiyo hata vikatuni tunavyomletea, tunamletea vinavyoendana na uhandisi. Tukimtoa outing kuwapeleka kucheza, tunawapeleka kwenye mambo yanayohusiana na mambo. Na yule wa kike akawa yuko tofauti. Sasa ile ilikuwa inasaidia ni inasaidia kumfanya mtu atambue kitu alichonacho. Sasa tunaanzia wapi kurudi kwenye swali lako? Kwenye kusudi tunasema una discover your purpose. Yaani unaligundua, halitokei nje, inagundulika. Na ili kujua kuna maswali kadhaa unaweza ukajiuliza. Swali la kwanza unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho wewe Lambert unakipenda sana kukifanya kiasi kwamba kama ungeambiwa tutakupa pesa, sio kwa kufanya hiko kitu, ila wewe tutakupa pesa kama unataka kuishi, tutakulipia nyumba au tutakununulia nyumba, tutakupa gari, kila kitu, hiyo pesa itakuwepo benki, utakuwa unaitumia. Wewe ungechagua kufanya kazi gani? Hiyo ndio inakuonyesha kitu ambacho wewe unakithamini. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu ambavyo hawavipendi kwenye maisha yao, na kwa sababu hiyo wanaishi vitu ambavyo unakuta mpaka umri unaenda sana, lakini mimi sikutaka kufanya jambo hili kwenye maisha yangu.
Nakuelewa?
Unaelewa vizuri eh? Yeah. Na pia kuna utafiti mmoja walifanya Marekani wa taasisi ya moyo, wakagundua watu wengi sana hasa wafanyakazi walioajiriwa wanafariki siku ya Jumatatu kama leo kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Na walipofanya utafiti wa muda mrefu wakagundua ni baada ya weekend watu wamekula bata, wameenjoy maisha. Wanapoamka asubuhi wanagundua inabidi waende kwenye ofisi ambazo hawataki kuwepo kwenye zile ofisi. Kazi ambazo hawajawahi kuwa na ndoto nazo kabisa kuzifanya. Yaani inakuta tu labda kwa sababu alifeli au kwa sababu mazingira, yani anafanya kitu ambacho hakipendi. Kwa akagundua anapata magonjwa ya moyo. Na magonjwa mengi hata ya moyo yanasababishwa na stress. Especially sasa hivi.
Sawa sawa.
Na stress inatokana na kufanya vitu ambavyo hupendi. Kwa hiyo angalia kitu ambacho kinakufurahisha. Sasa inawezekana sasa hivi ninavyoongea haufanyi kile kitu. Kwa hiyo kuna transition lazima itokee. Kuna mabadiliko lazima yatokee, na inawezekana yakatokea kwa muda mfupi. Sio lazima yatokee kwa, I mean, sio yanaweza yakatokea kwa muda mrefu. Sio lazima yatokee ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia lengo lako kubwa la maisha yako.
Sawa.
Lazima ulijue kwamba mimi kama Lambert, kusudi langu kubwa ni kuwa mtangazaji mkubwa. Lakini hilo lengo lazima baadaye sasa ndo tulishushe sasa tuje kwenye mwaka.
Sasa kwenye masuala hapo ya kufikia ndoto, kufikia tamaa unayohitaji, ili uweze kwenda ni lazima uwe una role model ambaye unamtazama ili kufikia malengo hayo, au wewe mwenyewe pia unaweza kuwa role model wa maisha yako.
Yeah. Ukweli ni kwamba tunasema lazima uwe na inspiration, lazima uwe na mtu ambaye anakutia hamasa katika kile unachokifanya. Kwa sababu maana role model ni nini? Maana role model ni kwamba ni neno la Kiingereza ambalo wewe unataka kujimold kufanya ile role ambayo yule mwingine anaifanya. Kwa hiyo kama yeye ni mcheza mpira mkubwa, unasema aisee, mimi natamani sana kuwa mcheza mpira mkubwa kama huyo. Sasa unajua watu wengi wanachokosea wakizungumza role model, wanafikiri tu ni kutamani. Lakini maana role model hasa ni kutafuta kujua yeye amefikaje pale alipofika. Yes. Kwa mimi ninaposema role model wangu ni Lambert, maana yake natakiwa nitafute maisha ya Lambert. Hivi Lambert alianzia wapi? Alisomaje somaje? Alipataje kazi Times FM? Kwa nini ni mtangazaji mzuri hivi? Anawezaje kuhoji yale maswali namna ile? Kwa hiyo nitafute zile taarifa zinazomhusu, na ikiwezekana kama naweza kumaccess, nimtafute kumuomba ushauri. Ehe. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba pale napata vitu ambavyo vimejificha, kwa sababu kuna mambo ambayo hutaweza kuyaona kwa huku nje.
Ndio.
Kwa hiyo swala la role model ni swala muhimu sana, kwa sababu ndio mtu ambaye anakufanya ufikirie kama wewe. Kwa hiyo inabidi umsikilize mara kwa mara, kama ameandika vitabu visome vitabu vyake, kama kuna historia yake soma historia yake, ili upate kujua vitu ambavyo vimejificha vya chini chini.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi bado natamani tuingie kuhusiana na mwaka 2018, hususan ni namna ya kwa sasa utupitishe kwamba malengo ya muda mfupi, malengo ya muda mrefu na malengo sio ya nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kabla hujaenda huko, naomba nimalizie hapo kwenye masuala ya malengo. Kwa hiyo bwana Nanauka anataka kutuambia mwaka huu kama unaweza mtu anayetusikiliza aache kazi afanye anachokipenda, si ndio?
Yeah.
Kwa mfano yeye anafanya kazi ya uhasibu na moyoni mwake kabisa kwa dhati kitu anachokipenda ni kulima. Unamshauri na unamsii kwa mwaka 2018 achana na uhasibu, nenda kalime, au vipi?
Hapana, sio kwa namna hiyo. Nachosema ni kwa sababu kuna watu wengi pia ambao wanafanya vitu kwa mhemko. Yaani akisikia kama hivi kesho ameenda kuacha. Hapana, nachosema ni kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavibadilisha kwa muda mfupi na kuna vitu ambavyo unaweza ukavibadilisha kwa muda mrefu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe unataka kufanya.
Ndio.
Kwa mfano labda niseme wewe ni mtangazaji, alafu unasema mimi bana nataka Napenda uhasibu. Uhasibu ni taaluma. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba naweza nikautumia mwaka 2018 kuanza kutafuta maarifa, pengine kusoma course inahusiana na uhasibu, na mwakani pia inawezekana nikahitaji kuongeza. Kwa hiyo unakuta mpaka nafanya ile transition inachukua muda. Ila ninachosema ni kwamba usikurupuke, lakini lazima uwe na mpango kwamba huwezi tu kusema sasa mimi niko hapa lakini siku moja natamani kufanya, alafu kila mwaka unatuambia hivyo hivyo.
Usikurupuke.
Lazima kuwe na vitu ambavyo unavifanya kuelekea kule upande wa pili ambao unataka kuelekea.
Sasa maana yako kwa mfano mimi na mpango fulani bila natakiwa kuchukua muda gani kusema kujitathmini mpaka nibadilishe ule mpango au mpaka nione ule mpango kama mimi sijafanikiwa.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani kwa mfano Lambert kaanza kilimo pasipo kuona kama ana njia gani za kujitazama kwamba mpango wangu mimi haujafanikiwa, ngoja nibadilishe niweke mwingine.
Aha. Yes. Mm.
Na ni sawa kwa mfano Lambert alikuwa analima mahindi, lakini kwa sababu anaona mahindi hayaendi, anamuona mwingine analima karanga, ni sawa kubadilisha mpango.
Okay, ikija kwenye biashara tunasema watu wengi sana wanafeli kwenye biashara. Nafikiri hata pia kipindi kilichopita tulizungumza. Wanafeli kwenye biashara kwa sababu kinachowakimbilia, yani wanachokimbilia kwenye biashara ni kutengeneza faida. Lakini nilisema hiki sio kitu cha kwanza unakihitaji kwenye biashara. Cha kwanza unahitaji passion. Passion kwa sababu kila biashara ina changamoto. Yaani hamna biashara ambayo utafanya ambayo asikudanganye mtu atakwambia kwamba hii biashara iko smooth, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwenye kubadilisha mipango, hatusemi kwamba usibadilishe mipango, lakini tunasema badilisha ukiwa una ufahamu mpana juu ya kile unachokifanya. Lakini sio kwa sababu eti kuna mwingine tu amefanya naye akafanikiwa na unakimbilia kubadilisha. Hivyo kwa sababu utakuwa unabadilisha kila siku, kwa sababu kila siku kuna kubadilisha. Kwa mfano, nitoe mfano. Miaka michache iliyopita, nafikiri miaka miwili mitatu, kulikuwa kuna biashara mayai ya Kware. Nafikiri mlisikia. Hebu jiulize, umeshasikia leo anatangazwa tena?
Hakuna.
Na kuna watu waliingia gharama kubwa kwenda kununua, kwenda wameenda wapi sasa wale Kware? Kwa hiyo maana yake kama ulikimbilia faida, ulifanya, lakini wale walioingia mwanzoni mwanzoni wale walipata faida sana, walifaidika sana.
Ndio alifaidika.
Lakini wale walioingia mwishoni ikaja ikawaingiza kuwa ni hasara. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kuna biashara ni jambo pana sana. Unatakiwa uangalie vitu vingi sana kabla hujafanya yale maamuzi. Na usivutiwe tu na ile tunasema superficial profit. Yaani faida inaonekana juu juu, kwa sababu mengi inakuwa ni ya kudanganya.
Ndiyo.
Kuna vitu vingi sana unakuwa huvijui. Kwa hiyo chimba chini kule kupata maarifa zaidi.
Sawa, bwana, tupo na Joel Nanauka hapa, ni mwalimu wa maisha, mwandishi wa vitabu na pia ni mhamasishaji, mzungumzaji mhamasishaji. Tunazungumza kuhusiana na malengo, mipango na namna ambavyo tunaweza tukaufanya mwaka tusirudie matatizo au changamoto, mistakes tulizozifanya miaka iliyopita.
Yeah.
Mimi natamani tupitishe Bwana Nanauka kwamba sasa mwaka huu kama una malengo
Sawa. Yeah. Yeah.
2018.
2018, anza hivi, fanya hivi, usifanye hiki, fanya kile.
Mm. Sawa sawa. Yeah. Yeah. Sawa. Nafikiri kwa mwaka 2018 kuna mambo kadhaa ambayo mimi nataka mtu msikilizaji wetu ayazingatie. Cha kwanza ni lazima kwanza awe na mpango ambao uko thabiti sana. Mpango thabiti tafsiri yake ni kwamba mpango ambao umenyumbuliwa, unaeleweka. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Plato. Alisema hivi, kama wewe una mpango wote kwenye maisha yako au una lengo lolote kwenye maisha yako, ili lijulikane kwamba ni lengo litakalofanikiwa, uwe na uwezo wa kumwambia mtoto wa miaka 6, na yule mtoto wa miaka 6 awe na uwezo wa kwenda kumwambia mtoto mwingine wa miaka 6, na yule mtoto wa pili wa miaka 6 arudi kwako akwambie lile lengo liwe halijabadilika katika kulielezea. Hivyo ndivyo linavyotakiwa liwe lengo linaeleweka. Sasa watu wengi sana wanaanzaga mwaka wakiwa na malengo ambayo tunaita vague goals, yani malengo ya jumla jumla yani. Yaani kwa mfano mtu anasema mwaka huu lazima niongeze kipato changu. Hilo sio lengo. Hayo ni matamanio tunayaita. Mwaka huu mimi lazima nifanikiwe sana. Hilo sio lengo. Hayo ni maneno tunaongea ambayo tunasema maneno tu ya mtaani. Hayawezi kukuletea matokeo kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uwe na malengo ambayo ni thabiti. Malengo thabiti ni yapi? Unasema mimi mwaka huu nataka niongeze kipato changu kwa shilingi 50,000 kila mwezi. Kiongeze. Kama kanyana nilikuwa napata 100,000, mwaka huu niwe napata 150,000. Hapo sasa unaanza kuzungumza malengo sasa. Kwa sababu tunaweza tukalipima hilo jambo. Na wewe mwenyewe pia unaweza ukalipima ukaona kama linafanya kazi au halifanyi kazi. Hatua ya pili kwenye hili lengo lako unalopanga, lazima ujiulize, ili lengo langu likamilike, nahitaji kufanya nini? Watu wengi sana wanafikiri kuwa na malengo ni kitu automatic, kwamba nikishakuwa na malengo basi litatimilika tu lenyewe.
Bila kulifanya kazi.
Hapana, lazima ujiulize kuna mambo gani nahitaji kuyafanya ili lengo langu litimie. Unajua ni maisha tu ya kawaida, naweza nikasema ni maarifa ambayo ni hata kwenye maisha yetu ya kawaida tunayafanya. Kwa mfano, mimi lengo langu mchana wa leo ni kula ugali na nyama ya ng'ombe. Hilo ni lengo. Swali la pili litakalofuata, Unga upo? Huwezi kusema tunakula ugali afu nimekaa tunasubiri saa 7 ndo nianze kupika. Nyama nimenunua? Nitaenda kununua wapi? Inauzwa shilingi ngapi? Hiyo pesa ninayo? Sasa hayo maswali unatakiwa ujiulize pia kwenye mipango yako ya kila mwaka ya kawaida, kwamba mimi nataka kwenda kulima mwaka huu Bagamoyo, nikalime matikiti ekari 5. Aha, hivi ekari 5 wanakodisha shilingi ngapi? Wanakodisha kiasi fulani. Hiyo hela ninayo? Sina. Nitaitoa wapi? Nitakopa au nitasave kutoka kwenye mshahara wangu au nitafanyaje? Kwa hiyo ukishakuwa na lengo, hatua ya pili tunasema jiulize maswali kwamba hilo lengo lako litafanyika. Unapojiuliza maswali itakusaidia kujua kama unawaza kitu ambacho kikubwa zaidi ya uwezo wako, au itakupa mbinu za kutafuta yale mambo ambayo bado hujayapata kwa wakati huo. Ukishamaliza kujiuliza yale maswali, sasa tunasema unaanza kugawa katika muda. Kwa sababu kwa mfano lengo la kulima, inawezekana unataka kulima mara moja kwa mwaka. Inawezekana kulima utaanza mwezi wa 8. Sasa kipindi cha sasa hivi mpaka mwezi wa 8 utakuwa unafanya nini? Kwa lazima useme kwa kweli mwezi wa kwanza itabidi tarehe ya 15 nitembelee Bagamoyo kwenda kuulizia mashamba. Kishamaliza pale mwezi wa pili wiki ya kwanza nitatafuta niingie mkataba labda na mwenye shamba. Mwezi wa 4 labda nilipe nifanye malipo. Yaani kwa hiyo lazima kuwe zile hatua ambazo umeshazijua lazima uzipangie muda. Lini nafanya kitu gani? Sasa watu wengi wanajua pengine wameshatoka kwenye lengo, wameshafika kwenye maswali ya kujiuliza nifanye nini, lakini hawajui kitu gani wakifanya wakati gani. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake kila siku anasema nitafanya kesho. Unapokuwa na mpango ambao una muda, unakuwa unajua kabisa nikichelewa kufanya jambo hili, maanake kuna jambo la pili litakwama. Huwa nachukulia mfano wa kuwa na mipango ya namna hiyo ni kama vile mtu ambaye anaenda kupanda ndege. Unajua Bwana Mabula, kama unatoka hapa na una safari yoyote, yani unaenda nyumbani kupumzika mfano. Ukikutana na mtu pale njiani, rafiki yako ulisoma naye shule, mtaanza kupiga story. Ah bwana, za siku nyingi unaendeleaje? Ah, umenenepa bwana, sio nani nani. Hata nakusikia kwenye radio, story zitaendelea, sio? Lakini scenario nyingine ni kuchukua wewe. Umeondoka hapa saa 4, ndege yako inaondoka saa 6. Hata ukikutana na mama mkwe njiani, utamwambia mama, nitakupigia simu.
Takucheki.
Kwa nini? Nitakucheki baadaye. Kwa nini? Ndege itafanya nini?
Itakuwaje?
Itakuacha.
Icheleweshe.
Sasa unapokuwa na malengo inakupa kitu tunaita sense of urgency, kwamba uharaka wa kufanya mambo, kwa sababu unajua si umeshaona kwamba mwezi wa 3 mimi lazima nifanikiwe katika jambo fulani. Kwa hiyo ukichukua ile malengo yako ukiangalia unasema hapa sasa nisipofanikisha hii lazima. Kwa hiyo unakuta sasa ulikuwa unataka kutumia hela kunywa pombe, unasema nikitumia hii hapana, mwezi wa 3 natakiwa ninunue kiwanja.
Hapana.
Kwa hiyo unabana ile hela. Kwa hiyo sasa hiyo inaanza kukusaidia wewe kufikia malengo yako. Kwa sababu watu wengi, kwa sababu hawana ile picha pana, anakuwa hajui kwamba athari ya kula 50,000 leo ni kushindwa yeye kununua kiwanja mwezi wa 6, kwa sababu anakuwa hajapanga ule mpango mpana ambao unaeleweka zaidi.
Sawa, bwana, somo zuri sana. Sasa Nanauka,
Yes.
hapa kwenye mara nyingi unasema malengo na mipango iandikwe na nini na nini.
Yeah.
Namna gani naweza nikaandika? Naandika kama essay, naandika kama ninavyoandika barua.
Kwa kukopi sehemu, kuchukua hatua.
Yaani jinsi ya uandishi sasa wa malengo ili sasa iwe ina maana.
Malengo. Yeah.
Sababu nikiandika tu kama barua, malengo yangu ni kununua gari mwaka huu. Sasa yani hebu tupitishe humo.
Sawa sawa. Kiutaratibu huko nyuma nilikuwa nawashauri watu kwamba uwe na either daftari au diary maalum ambayo imeandikwa malengo yako. Kwa sababu sehemu unaandika malengo haitakiwi ni sehemu hiyo ambayo unaandikia notes ukienda sio kanisani, unaandikia notes ukisikiza vipindi vya redio au TV na vitu kama hivyo. Inatakiwa iwe ni sehemu ambayo unaweza kila wakati unairejea kuitazama. Kwa hiyo wanashauri kwamba tafuta daftari maalum, kama ni countable, sio kama ni diary, lakini liwe maalum. Alafu yale malengo yako uyagawe. Usiandike tu malengo ya jumla, yagawe. Kwenye nimetengeneza ile personal workbook ambayo inamrahisishia sana mtu kupanga malengo kwa sababu ya hiyo shida ambayo unaieleza. Kwa hiyo yagawe kwanza, jiulize maeneo mangapi ya maisha yako unataka kuwa na malengo mwaka huu. Kwa mfano, unaweza kusema eneo la kwanza mimi ni eneo la afya. Eneo la afya unataka nini? Mimi bana nataka kupunguza uzito au nataka kuongeza uzito. Kwa hiyo unajiuliza katika eneo la afya kuna mambo gani natakiwa kuyafanya ili nipunguze uzito? Unayaandika pale. Unakuja eneo la pili. Eneo la pili ni biashara. Biashara labda ndio nataka kuanza biashara au nataka kupanua biashara yangu. Kwa hiyo unaenda namna hiyo mpaka maeneo yote ambayo unataka kuyaandika. Inawezekana ni eneo lingine la kifamilia, eneo lingine la kitaaluma. Unanipata? Kwa hiyo yale maeneo yote unatakiwa uyaainishe kwanza. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye kila labda kurasa kuna eneo mojawapo juu pale unaandika heading yako, kichwa cha habari, afya. Sasa unajiuliza kwenye afya malengo yangu ni yapi? Sasa ukishamaliza kuandika yale maeneo, Kwenye kila eneo sasa unakuja sasa unaligawa, unajiuliza kwenye kila robo ya mwaka kwenye eneo la kupunguza uzito nitakuwa nafanya nini? Kama unataka kwenda kujiandikisha gym, kama unataka kuwa unakimbia kila asubuhi, utaandika yale malengo yako. Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako Bwana Lambert, ni kwamba lazima uwe na sehemu maalum ambayo mimi nikikuita leo nikakupigia simu, Mr. Mabula, naomba unionyeshe malengo yako. Uanze kubabaika yako, unaniletea kabisa yameandikwa vizuri. Malengo yangu bana ni haya, kwenye eneo la fedha ni hivi. Kwa sababu hiyo itakusaidia kufanya ile tathmini tulikuwa tunaiongea. Kwa mfano kwenye personal workbook ambayo nimeitengeneza, unafanya tathmini kila wiki, sio kila mwezi wala sio kila baada ya miezi mitatu. Kila wiki. Mimi mwenyewe jana nilikuwa nafanya tathmini yangu ya wiki ya kwanza ya mwaka 2018.
Kila
Kila wiki unaangalia, je, wiki hii nimeweza kufanikiwa yale niliyojiwekea?
Kila wiki.
Kama kuna ambao hujaweza, kwa nini sijaweza? Alafu baadaye unakuja unaangalia nifanyeje sasa ili nisiendelee kuchelewa kwenye yale malengo niliyojiwekea. Kwa hiyo uwe na sehemu maalum ambayo malengo yako yameandikwa. Kama vile ambavyo nimesema kwenye kampuni, kwenye taasisi. Leo tukiuliza Times malengo yako wapi au vision ya Times iko wapi? Iko imeandikwa sehemu, lazima itakuwa inaletwa na kuletea pale.
inaletwa pale pa.
Ya. Sasa wewe na wewe lazima uwe nayo. Na useme mtu akwambia nimeandika malengo yangu bwana. Unakuta ameandika wapi? Ameandika nyuma sio ya daftari. Ameandika kwenye gazeti, juu ya kwenye gazeti. Sasa hiyo inakuwa sio malengo, inakuwa ni utani sasa. Na hapa labda nisisitize jambo moja, Lambert, kwamba inanishangaza sana kwamba mtu anataka kufanikiwa kwa mwaka mzima siku 365 mpaka siku 366, lakini anashindwa kupata lisali moja, saa moja ya kupanga kuhusiana na mwaka. Huko ni kukosa serious kabisa. Unakosa serious kwenye maisha yako.
Nakuelewa.
Kwamba unashindwa kuwa na siku moja katika mwaka ya kukufanikisha mwaka mzima. Yaani unataka kufanikiwa siku 365 lakini uko busy kiasi kwamba una nusu saa ya kujipanga ili kufanikiwa siku 365.
Uko bize.
Hapo utakuwa unachekesha. Kwa sababu siku zote kumbuka, kwa mfano kwenye mtihani, nitoe mfano. Unapofanya mtihani wa saa moja mfano na nusu au masaa matatu, watu wanajiandaa unakuta wiki mbili. Si ndio? Kwa hiyo mara zote muda wa mafanikio ni mchache kuliko muda wa maandalizi. Maana muda wa maandalizi unatakiwa uwe mwingi zaidi katika kujiandaa kwako. Yeah.
Bana, mimi bwana, kuna labda utanisaidia ni watu wa namna gani.
Yeah.
Mwaka jana nilikuwa na, of course urafiki unaisha mwaka huu. Kuna mshikaji wangu bwana, yeye alikuwa busy mwaka mzima. Yaani kila ukimcheki, ukimtafuta bwana niko busy, niko busy.
Uh-huh.
Lakini ukipima mafanikio yake na ule ubize ni vitu viwili tofauti.
Haendani.
Hebu tuambie watu nini huwa kinawakuta. Yaani mtu yuko busy kweli.
Labda turudi kwako. Unapimaje mafanikio ya mtu?
No, yani kwamba Nanauka ananielewa swali langu, msingi wa swali langu, kwa hiyo atanipitisha. Bwana, hivi hawa watu yaani ubize huu ndo unapima kwamba huyu mtu yuko serious. Mambo ya hiyo watu wana si kuna watu wako busy sana Nanauka. Yaani huwezi kuwapata hawana kitu cha kufanya au haendi kwenye vikao, haendi. Yuko busy kweli, lakini ukija kupima mafanikio ya kile anachokinani,
Yeah.
Haendani.
Au yaone.
haya huyaoni.
Sasa
Nini huwa kinatokea?
kuna tofauti sana, nitatumia maneno ya Kiingereza, kuna tofauti sana kati ya movement na progress.
Asante sana.
Na lazima ujue kuvitofautisha vitu viwili.
Movement
Na progress.
Na progress.
Sio kila anaye move ana progress.
Ndio.
Yaani sio kila anayepiga hatua anaenda mbele. Hapana, sio kweli. Kwa sababu ukichukua basikeli ukaiweka kwenye stand, ukaanza kuchanganya hivi, pale una move, unafanya movement, lakini hau progress, hauendi kokote, yaani uko pale pale siku zote. Kwa hiyo kuna watu wa design hiyo kwenye maisha. Kwenye maisha kuna watu ambao tunawaita busy flies, kwamba unajua ubize, yaani usichanganye ubize na kuleta matokeo. Kufanya kazi kwa bidii ni kitu cha muhimu sana, lakini kuwa smart katika kufanya kwako kazi ni kitu cha muhimu zaidi. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ni kwa sababu ni watu wasio na focus, tunasema. Watu ambao hawajui hasa wanachokitafuta ni nini kwenye maisha yao. Na ukiangalia watu wengi, hata yule rafiki yako uliyomtolea case study, ukimwangalia utakuta ni mtu ambaye anabadilisha sana vitu anavyovifanya kwenye maisha yake.
anarukaruka.
Anarukaruka. Sasa mimi watu wa namna hiyo waga nasema kuna tofauti ya inzi na nyuki. Nyuki na inzi wote wako busy. Lakini nyuki anatengeneza asali, inzi hamna anachotengeneza, anasambaza tu magonjwa. Sasa kuna watu kwenye maisha wako design hiyo. Yaani wanarukaruka kila mahali. Yaani ukiweka chakula ametua.
Wote wanaruka, nzi na nyuki wote wanaruka.
Wote wanarukaruka. Wote wanaruka. Lakini nyuki ubize wake anatafuta maua. Kila siku yani anahangaika, hawezi kukuta nyuki anakuja tu anatua kichwani kwako bila sababu za msingi. Lakini inzi anaweza akatua kichwani, ukimfukuza anatoa mkononi.
Rukaruka.
Ukifukuza yaani anarukaruka kila mahali. Kwa sababu gani? Hamna anachofanya, hana focus yote kwenye maisha yake.
Na tofauti ya nzi na nyuki tena nyingine, nzi ukienda kugusa kile walichojazana pale, yani kwa mfano wamejazana wengi wanakula au wanafanya nini, ukienda kugusa wanatawanyika, wanakimbia, ila
Anatawanyika,
Lakini nyuki
nyuki wanakudunga.
Anatetea. Anatetea kile kitu chake. Kwa sababu gani?
Sawa sawa,
Ametumia, yuko focus kwamba mimi mwisho wa siku nataka nitengeneze asali. Sasa mwaka 2018 watu inabidi waache maisha ya kuwa kama inzi, kuwa inzi.
nakuelewa. Ya wa inzi.
Yaani uko busy unarukaruka lakini hamna kitu cha kufanya. Na ni kwa sababu watu wanakuwa hawana focus ya maisha yao, kwamba hawajui hasa wanachokitafuta mwaka huu ni nini. Hawana lile lengo mama ambalo linawasukuma kwenye maisha yao.
Bana Nanauka, sawa. Umetupa kitu kizuri. Sasa mimi kwa mfano nawaza sasa, kwa hiyo ni lazima watu wote tufanye vitu, yani lazima watu wote tufanye biashara, lazima tuwe tuna shughuli nani atakuwa mteja? Yani nawaza hivyo, yani ni lazima wote tu tuna, yani kwa sababu ukifikiria hapa, nikisikiliza maelezo mengi ni kama kufanya vitu vya ziada ya kile unachokifanya, ni kama kujiongeza, kutafuta pesa na nini. Ni lazima wote tuwe hivyo, ama kuna malengo ya mtu mwingine ambaye si lazima afanye biashara, lakini ni mfanyakazi tu wa kawaida, lazima ajiwekea afanye haya na haya katika mafanikio ya kazi yake.
Yeah, of course tunapozungumza malengo sio tu kwenye biashara. Na ukweli ni kwamba sio kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara. Yaani hilo lazima tulikubali. Sio kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima uwe navyo ili uwe mfanyabiashara. Na pia sio kila mtu anaweza akafanya kazi kwa kuajiriwa akafanikiwa kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo tunapozungumza malengo hatuzungumzi tu watu ambao wamejiajiri. Tunazungumza pia watu ambao wameajiriwa. Wewe kama mwajiriwa lazima uwe na malengo yako, kwa sababu wewe unataka kupandishwa cheo, unataka kupandishwa mshahara, unataka kupata kazi bora zaidi ya ulionayo sasa hivi. Hayo yote ni malengo ambayo lazima ujiwekee. Lazima ujue namna gani nitakuwa bora kwenye kazi yangu.
Ndiyo.
Kwa mfano mwaka huu unaweza kusema bwana, mimi mwaka jana nimekuwa mtu wa kuchelewa sana ofisini. Lengo mojawapo nililonalo, nataka niwe na wahi ofisini kwangu na nianze kazi kabla zile story story watu hawajaanza kuingia wakaanza kunipigisha story, niwe nafanya kazi yangu vizuri.
Kaona.
Inawezekana. Unaweza kuweka lengo kwamba mwaka jana kwa kweli nimegombana sana na bosi wangu kwa sababu nimekuwa kila wakati nachelewesha ripoti yangu, naandika ripoti dakika za mwisho.
Ndiyo.
Mwaka huu nataka nitumie muda wangu vizuri, ni submit report kabla ya muda.
Nianze. Sawa. Na hiyo pia unajipima kila baada ya muda fulani.
Unajipima kila baada ya muda fulani kwenye maneno yangu au vipi?
Wiki hii kweli nimetembea kwenye maneno yangu? Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
hivi Lambert, uchumi wa nchi unaweza ukavuruga malengo yako?
Unauliza mimi? Nanauka, uchumi wa nchi unaweza kuvuruga malengo yako?
Uchumi wa nchi, ukweli ni kwamba hautakiwi uvuruge malengo yako, ila unaweza kwa kusababisha ubadilishe mipango yako. Malengo unaweza ukabakia na yale yale, ni kuanzisha biashara, ila mipango sasa namna gani? Kwa sababu ulikuwa unategemea safari, wewe ulikuwa mfanyakazi, ulikuwa unategemea safari ndio zikupe posho, upate mtaji wa biashara. Sasa safari zimekata. Kwa hiyo maana yake lengo la biashara liko pale pale, lakini mpango sasa unaweza ukabadilika. Sasa badala kusubiri niende safari, nafikiri mimi sasa nitafute kazi ya ziada ya kufanya au nitafute mkopo wa kukopa ili nianzishe biashara. Kwa mpango unaweza ukabadilika, lakini lengo, tunasema lengo kama kweli lengo lilianzia ndani yako, haitakiwi liumbe yumbe, inatakiwa liwe thabiti, ila mpango tunaweza tukabadilisha.
Hata vikika wewe unasonga. Au vipi? Basi sawa.
Bana, ukiona mimi natumia muda mwingi kusikiliza, yani ananidunga ubongo wangu.
Yeah.
Sawa, bwana, tumezunguka, tumegusa huku na kule, tumegusa huku, limekuwa somo zuri la kuianza wiki.
Yeah.
Nanauka, basi hebu tupitishe walau mambo yako makubwa matano hivi tuseme kwa mwaka huu ambao unataka kumwambia anayetusikiza. Yaani maneno au mambo yako matano, ni yepi ayafanye, ni yepi asimame nayo imara.
Okay. Jambo la kwanza ningesema kaa chini na amua kwa uthabiti nini kitu unachokitafuta mwaka 2018. Usifanye ukuwa kama mwaka mwingine. Mwaka mmoja ni mkubwa sana wa kuweza kukusaidia wewe kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo chagua haswa unataka kufanya. Na katika hili amua lengo mama, tunaita breakthrough goal. Amua kabisa kwamba hili ndio lengo mama langu, kwamba nikifeli mengine yote lakini hili nisifeli. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tafuta maarifa ya ziada. Kila lengo jipya unalohitaji kuna aina ya maarifa unayoyahitaji. Kwa hiyo jiulize kwamba kuna maarifa gani, kuna skill gani ambazo ninazihitaji, kwa sababu maarifa fulani tu ambayo yanaweza kukusaidia machache, lakini anaweza kukusaidia kukuvusha kutoka pale ulipo. Kwa hiyo jitahidi sana kuona namna gani unaweza ukapata maarifa ambayo mapya tofauti na yale ambayo ulikuwa nayo. Jambo la tatu, tengeneza mtandao mpya wa watu au marafiki ambao wanakuzunguka. Jeff Olson katika kitabu chake cha The Slight Edge anasema kila mtu ni wastani wa watu 5 mpaka 6 ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo jaribu kujiuliza, hao watu nilionao wananipeleka chini au wananipeleka juu? Kwa hiyo tafuta watu ambao wanaendana na kile ambacho unakifanya. Usizunguke na watu ambao hawaendani na kile ambacho wewe unakitafuta kwenye maisha yako. Jambo la nne ambalo ni muhimu sana kulizingatia, Kila siku hakikisha unafanya jambo moja la kukupeleka kwenye malengo yako. Watu wengi sana wanafanya tathmini baada ya mwezi, wengine baada ya miezi mitatu, wengine baada ya mwaka. Sasa mimi nasema kwamba ili malengo yako yafanikiwe, hakikisha kila siku za maisha yako badilisha tabia.
Mm.
Ukiwa na tabia zile zile kama ulizokuwa nazo mwaka jana, hauhitaji mchawi wowote wa kukoroga wewe kwamba utafeli.
Tena kudunga dunga kwa mfano.
Wewe huna bajeti ya pesa, matumizi yako tu unatumia tu ovyo ovyo. Wewe ni mtu ambaye unasema nitapunguza si uzito, lakini vyakula ni vile vile unakula, mazoezi ufanyi. Kwa hiyo huwezi kubadilika. Kwa hiyo unasema badilisha tabia, kwa sababu mafanikio yako yamefichwa kwenye tabia zako za kila siku. Kwa hiyo hayo mambo matano mimi naamini mtu akiyazingatia, bila shaka mwaka wako utakuwa ni mwaka bora sana.
Bana, sasa hivi watu wanatutumia sana kile ki message kile kwamba weka 1000 kila wiki na nini.
Eh, eh.
Kina msaada sana kile. Tunafundishana namna ya kuweka hela.
Unajua ile issue ni nidhamu. Watu wengi wataanza wiki mbili, wiki tatu, baada hapo anapotea. Ni issue ya nidhamu.
Lakini pia kuweka hela pasipokuwa na malengo nayo.
Ni hilo ndo tatizo lingine, kwa sababu hautakuwa na kitu kinachokuhamasisha. Yaani hauna hamasa, kwa sababu utakuwa tunaweka kwa sababu watu wanasema. Lakini kama unajua kabisa kwamba kumbe nikifikisha mwezi wa tatu nitakuwa nimeshafikisha milioni kadhaa au laki fulani, na hii kumbe nahitaji kufanya jambo fulani, ile inakupa hamasa. Na ndio maana lengo lazima lianze kabla ya action. Kabla unaanza kufanya kitendo, lazima kwanza uwe na lengo.
Tunakupataje bwana Nanauka?
Mimi napatikana kwa nambari za simu 0655 720 197. Lakini pia kwenye mitandao ya jamii napatikana kwenye Instagram natumia Joel underscore Nanauka, Joel kile dash cha chini Nanauka, na Facebook natumia Joel Nanauka page. Pata pale, tutaendelea kujifunza pamoja. Na YouTube pia unaweza ukanipata kuangalia video zangu pale.
Joel Nanauka au vipi?
Joel Nanauka, yes.
Bana, shukrani sana bwana kwa somo zuri.
I say nashukuru sana bwana.
Tumekuelewa.
Asante sana.
Mimi bwana, kuna neno ameniambia hakikisha unalifuatilia jambo unaloliwekea malengo. Kwa mfano unataka kufanya biashara ya kuuza mayai, basi hakikisha kila siku haipiti bila kulifuatilia.
Unajua.
Yaani kwa mfano hata kupiga simu kwa mtu, bwana, hivi mayai kwa siku yanatoka kiasi gani? Yaani ulifuatilia hata kupiga piga simu.
Yeah.
Nimelichukua hilo.
Mi hiyo kuhakikisha kwa siku umefanya jambo moja, mi nimeichukua hiyo pia.
Au vipi? Umechukua pia eh? Kwa hiyo kama unataka kuwa mlevi sana mwaka huu, basi of course malengo yako mazuri na mabaya.
Ah, sasa sio malengo, huo ni ujinga.